Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Phineas Kanani, mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha wachimbaji wadogo kinaitwa Super Mwabomba. Super Mwabomba ni kikundi ambacho kimesajiliwa kihalali kabisa kutokana na sheria za usajili wa vikundi kwa taifa, lakini katika halmashauri yetu ya Ushetu kimesajiliwa kihalali na kimepewa hati ya usajili ambayo inaturuhusu kufanya kazi katika nyanja kuu tatu. Nyanja ya kwanza ni uchimbaji, lakini nyanja ya pili tunaruhusiwa kuchenjua, na nyanja ya tatu tunaruhusiwa kukusanya mapato ya serikali kwa lile eneo ambalo tunafanya kazi. Kwa hiyo tunakuwa kama wawakilishi wa serikali katika ukusanyaji wa mapato. Super Mwabomba ilipata leseni zake ndani ya utawala wa Mama Samia. Miaka mitatu ya Mama Samia, rais wetu mpendwa, tunaweza tukasema kwamba sisi kiukweli imetunufaisha sana, kwa sababu ndani ya hiyo miaka mitatu ndio tuliopata leseni za eneo hili tulilopo, na ndani ya hiyo miaka mitatu ndipo tumepata usajili. Lakini ndani ya hiyo miaka mitatu chochote utakachokiona kinachofanyika katika site hii ni ndani ya miaka mitatu ya Mama Samia. Kwa hiyo kiukweli sisi kama Super Mwabomba tunasema mama kaupiga mwingi. Ni mama ambaye tunamheshimu na ni mama ambaye anahangaika na kushughulika kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa kweli tunazidi kumwombea Mungu azidi kumpa maisha marefu. Lakini kitu muhimu ambacho tulitaka tukieleze kama Super Mwabomba, baada ya kuwa tumepata usajili, tulipata wawekezaji ambayo ni kampuni ya Kitanzania iliyosajiliwa Tanzania, lakini ni ya watu kutoka China. Kampuni ya Super Mwabomba iliingia mkataba, kikundi cha Super Mwabomba kiliingia mkataba na kampuni ya Maili Mia Company Limited ambayo makao yake makuu yako Dar es Salaam, lakini inafanya kazi katika eneo letu hili la Mwabomba katika viwanja vyetu vitano ambavyo tumeingia nao mkataba. Maili Mia ambayo ni kampuni inayoendeshwa na wananchi kutoka China, kwa maana nyingine ni wa China. Kwa kweli katika eneo hili tunashirikiana vizuri. Hakuna chochote cha maana ambacho kingefanyika bila kuwa na umeme. Kuna mitambo hapa kama mnavyoiona itaendeshwa kutokana na umeme, inaendeshwa kutokana na umeme. Kuna vitu vingi hapa kama mnavyoviona vinaweza kwenda kutokana na umeme. Bila umeme hapa hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo changamoto ya umeme kipindi kilichopita, kwa sababu ninasema hivyo kwa sababu saa hizi umeme umetulia, wananchi wanafurahia umeme na sisi katika saiti yetu hii tunafurahia umeme pamoja na changamoto ndogo ndogo, lakini ni kwamba umeme tayari tulishapata. Ni sehemu nyingine tena ambayo tunaweza kushukuru serikali ya mama yetu Samia kutokana na mikakati aliyoiweka ya kuweza kupata umeme katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo kimsingi umeme tumeupata, lakini ni kwa juhudi kubwa zilizofanywa na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Tunashukuru kwamba timu yake aliyoiweka Mheshimiwa Rais kwa kweli inapambana na imejipanga, na ndio sababu hata ya sisi kupata umeme. Namshukuru sana mkuu wa wilaya dada yetu Mboni, wakati tukiwa tunahangaika sana na swala la umeme, alitusaidia kwa sehemu kubwa sana kupata umeme katika site hii. Kama mnavyoona hii transformer na jinsi tulivyochukua umeme kutoka mbali kidogo na site, hizo zote ni juhudi za mkuu wa wilaya Mboni alizozifanya mpaka tukaweza kupata umeme huu. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomtaja RMO ambayo ni afisa madini mkoa wa kimadini Kahama. Kwa kweli ni mpambanaji, ni mtu anayewajali wachimbaji wadogo wadogo, ni mtu anayejali watu wanaofanya kazi za uchimbaji katika eneo lake. Kwa upande mkubwa sana amechangia sisi kupata umeme katika site hii. Nakumbuka wakati fulani tulimshirikisha, hali ilikuwa ni ngumu namna ya kupata umeme, lakini alikwenda kifua mbele kuhakikisha kwamba umeme unapatikana katika site hii. Kwa hiyo nawashukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na timu ya wasaidizi wake aliowaweka, wanafanya kazi.
Kwa nguvu zote. Injinia Kumburu ambaye ndio RMO wa Kahama kwa kweli ametupigania sana katika masuala mengi. Hata hapa mnachokiona, kila mnachokiona hapa kimesimama ni juhudi za RMO Kumburu. Amefanya juu chini hadi kuona hiki kitu kinasimama. Lakini kama yeye anavyosema, anafanya hivyo kwa faida ya nchi hii ili serikali yetu ipate kodi. Moja ya mafanikio makubwa tuliyoyapata katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya Mama Samia wakati tunaanzisha huu mradi ni hii transformer ambayo ni umeme mkubwa kabisa. Kama mnavyoona ni juhudi kubwa zilizofanyika kupata huu umeme. Kama unavyoona line inapokwenda huko ni tumechukua umeme kutoka mbali, lakini kutokana na juhudi za wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia tuliweza kupata umeme kwa wakati mwafaka, wakati ambapo tulikuwa tuna uhitaji kabisa. Kwa hiyo sasa kama unavyoona umeme huu umetoka mbali, lakini bado tumeshausambaza kwenda kwenye maeneo ambayo tunafanyia kazi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana tumeyapata. Kipindi cha Mama Samia miaka mitatu kwa kweli ni kipindi ambacho sisi kama Super Mwabomba na Maili Mia, kampuni ambayo ni tunafanya nao kazi kwa mtindo wa technical support, tumepata mafanikio makubwa. Tunaamini uzalishaji utakapoanza kweli serikali itanufaika na kodi kutoka katika eneo hili. Kama tulivyoonyesha umeme kwenye transformer hiyo inayotoa umeme mkubwa ni mitambo hii hapa. Hii mitambo kama unavyoona hapa kuna conveyor belt ambayo baada ya kusagwa inachekechwa hapa, inapandishwa, inatupwa pale, lakini bado inahamishwa kutoka pale na kupelekwa katika geocrush ambayo ni ile pale inasaga na kupunguza ukubwa wa jiwe na kufanya kuwa vipande vidogo ambavyo vinakuwa tayari kabisa kupelekwa kwa ajili ya kuchakatwa au kuchenjuriwa dhahabu. Ni teknolojia mpya ambayo wanaitumia Wachina kwa kutoa dhahabu.
Mimi naitwa Paulo John. Kabla ya kampuni hili kuja hapa tulikuwa tunahangaika sana hata hela ya matumizi, ila kwa sasa tunapata kama kawaida na tunaendelea vizuri.
Kwa haya ambayo ameyafanya kati ya miaka mitatu hii, rais wetu tunamwahidi kura za mwakani ziwe za kwake.
Jina langu naitwa Haishen. Asante sana kwa serikali wa Tanzania niruhusu kufanya kazi hapa. Pia shukrani sana Mama Samia kwa nafasi hii kufanya kazi hapa, kuungana na Super Mwamba. Asante sana. Tunajitahidi kujenga urafiki Tanzania, pia jitahidi kujenga Tanzania. Asante sana, asante sana.
Kwa majina naitwa Solomon Tarandoya, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki Mashugunu. Rais Dr. Samia ni mshukuru kwa kuleta wawekezaji mpaka niseme kitongoji hiki cha Mashugunu kimenemeka na kampuni hii, ila kwa kuwa bado haijaanza uzalishaji, najua tutakuwa pamoja, itatusaidia mambo mengi. Kuna mambo mengi ambayo kampuni tumeshaiomba, lakini kwa kuwa bado haijafikia kwenye uzalishaji, kwa kweli hatuwezi tukasema sana, lakini hali tunavyoiona vijana waishapata ajira kupitia kampuni hii. Tangia mwezi wa 9 imeanza hapa kazi, walifyatua vijana tofali nini, yani kila kitu. Dei walikuwa wanapiga hapa, wanapata, wanabahatika, wanakwenda kujinufaikia kule nyumbani, majumbani kwao.